Dakika moja inatosha. CCM oye! Mimi binafsi nisiwe na maneno mengi, naona dakika hapo zimebaki tatu tu zile za serikali, lakini hakuna mtu mkubwa maarufu kuliko Chama cha Mapinduzi. Sisi sote tuliovaa nguo za kijani tumependeza ni kwa sababu ya herufi tatu CCM. Kwa hiyo hakuna aliye maarufu. Ndio maana unakuta mtu akitoka kwenye Chama cha Mapinduzi anabaki yeye, chama kinabaki na umaarufu wake. Ndio maana miaka 10 ya nyuma tukipita kwenye kura za maoni, waliokuwa wanawapa ushindi wapinzani sio watu tofauti na wa Chama cha Mapinduzi. Sisi wenyewe ndio tuliwapa umaarufu, wakaonekana ni wakubwa, lakini kumbe CCM ni chama likubwa kwelikweli. Niwaombe wana CCM wenzangu, niwaombe wana wapenzi na wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi, tuna kazi moja tu ya tarehe 29 kuwapitisha wagombea ambao Chama cha Mapinduzi kimewaleta kwenu wananchi kwa ajili ya maendeleo ya kata, lakini kwa ajili ya maendeleo ya jimbo, kwa ajili ya maendeleo ya taifa, kwa maana ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwaombe wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, tumpe kula Bahati za kishindo kuhakikisha hatupotezi hata kula moja. Zote ziende kwa Chama cha Mapinduzi na zote ziende kwa Mheshimiwa Diwani Bahati Mbugi. Niombe kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, mama zangu mlioko huko, tuwaombe tarehe 29, hakikisha unawahi unapiga kula. Nimwombee Bahati Mbugi, njoo mdogo wangu Bahati Mbugi. Tuwaombe kwa heshima na unyenyekevu mkubwa Bahati Mbugi tumpe kura za kutosha. Hakuna kinachouma, hakuna Chadema, hapa ni Chama cha Mapinduzi tu kinatosha.
Okay, nimeambiwa watu wa tume wako hapa, kwa hiyo Bahati apigwe dakika moja tu.
Nimezungumza, nimechukua na dakika moja nyingine ya ndugu yangu Kajula. Asanteni kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi!